Ni heshima yangu mbele zenu, mbele za Mungu, nimkaribisha askofu wangu Justin Hussein ambaye kwa kweli ametulisha, tumebarikiwa sana. We ambaye hukufika kwenye semina, bado kuna sehemu yako unaenda kubarikiwa. Unganisha mikono yako, mpigie Yesu makofi yanayostahili. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Haleluya. Karibu sana Mike. Mungu akubariki sana. Asante.
Haleluya. Haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Narudi tena kusema nimewasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Kama mlivyoambiwa, kwa majina naitwa Bishop Justin. Ni kiongozi wa makanisa yetu Kongo na ni mume wa mke mmoja ambaye alisema nikifika ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Na mke mmoja na watoto wengi na wajukuu. Jina la Bwana libarikiwe. Natoa kabla sijaendelea, na wapa pole sana, poleni sana kwanza kama nilivyosema Ijumaa, poleni sana kwa msiba wa kumpoteza askofu mbeba maono wetu. Na ingawaje tulikuwa Kongo, lakini tumeomboleza pamoja nanyi. Maana yule alikuwa baraka sio kwenu tu, bali niseme na hata niseme sio Afrika tu, niseme hata ulimwengu. Haleluya. Nimembariki Mungu kwa kuwepo katikati yenu, na hasa nimebariki tena kuwepo kwa watoto wa marehemu. Nimebarikiwa na neno ambalo dada yetu amesema kwamba amemwambia askofu kwamba tupo pamoja. Nimeona hii ni silaha kubwa kuliko silaha zote. Adui wa kanisa hili weko wanaangalia waone jinsi gani mambo yataharibika, lakini lile alilosema ndo silaha peke la kuziba vinywa vyote vya adui. Haleluya. Haleluya. Na unajua adui watapenda kuwaingilia wao, kuwaambia si ninyi nini nyinyi. Unajua hiyo ni kusudi la hakuna mtu ambaye anapenda maono haya yaendelee na asichangie kwa haya maono. Yale ambao wanafanya ndio kuonesha kwamba wanataka maono ya mama yao iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, nilikuwa nimesikia nilipokaa hapo kwamba niwaombee, lakini askofu ametualika tumewaombea. Mungu awabariki sana. Ndani yao mtatokea vitu. Ndani mwao mtatokea vitu. Kazi kijana wangu mimi nina watoto 10. Wawili wamefariki, nimebaki na watoto 8. Lakini wa pili ni mchungaji na anaishi Dodoma sasa hivi. Nilipokuja hapa nilimuita, alikuja, tumeonana naye na juzi alirudi Dodoma, maana ameamua kuishi Tanzania. Hatuwezi fundisha wengine wainuke kwa wachungaji alafu watoto wetu wabaki nyuma. Haiwezekani. Haiwezekani. Tuanzie kwanza Yerusalemu yetu. Haleluya. Mungu akupe nguvu tena ndugu yangu. Inuka tena, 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 tena na tena na tena, mpaka kieleweke. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa hiyo. Haleluya. Haleluya. Tena nambariki askofu wetu Rusi kwa kutukaribisha pamoja na timu yote ya watumishi. Mungu awabariki sana mama.